Babu.
Mimi sio babu wewe.
50 60 miaka hapo ulipo. Watakunipeleka wapi? Wewe baba yako wote huo. Unataka kuniua mtoto mwenzio?
Wewe. Mimi kwanza mimi kama nakuua wewe hapo. Si ile sherehe kabisa. Nikapigwa zile ngoma za nani zile tukacheza kabisa pale wewe. Na alafu mimi nikatoa ng'ombe nyingi tu nikakupa wewe.
Ngosa kama wewe unaniona nipeleka wapi? Toa tupu shida.
Acha maneno yako mabaya hayo. Tohara ya nini? Mimi nakwambia madhara ya kukua tohara ya nini?
Shangazi, nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi sijajua vizuri. Mjomba wangu alikuwa ndani na yule alomtimua mjomba wangu yuko wapi?
Na wewe pia una maneno wewe. Haya, mjomba wako, unataka kumjua mjomba wako? Mjomba wako yule aliyokuwa ndani.
Maana yule sasa alikuwa anamfanyisha kazi.
Na wewe naye. Sasa si mfanya kazi jamani. Au hujui kama yule alikuwa mfanya kazi? Eh? Haujui? Na wewe naye acha kwanza umbea. Umesikia? Acha umbea. Ila umeniuliza vizuri, umesikia? Sasa yule pale ukimuona usimwite mjomba, sawa? Mwite mfanya kazi, mjomba wako yule ndani, usikie? Hata mjomba wako akikuuliza yule wa ndani mwambie yule pale alikuwa mfanya kazi, umesikia? Haya, sawa. Kuna lingine?
Alipo lingine.
Hebu lala kwanza.
Mimi nakupenda wewe Nasra wewe. Unaondoka hivi hivi unaniacha tu. Mimi nakupenda wewe, ndio nikuoe wewe mtoto wewe. Sema najua unagoma goma tu pale. Nikaanza kukuletea manyama nyama ya ng'ombe wewe. Utanikubalia mwenyewe tu. Mimi nakupenda wewe. Nikuachie mtoto mzuri kabisa yule. Najua atanielewa tu siku moja. Naenda kufanya kazi ya ng'anga kwanza huko. Na huyo kama hajanielewa na huyo hajanielewa wote piga panga mimi wote. Hii nyumba mbona ina mamilango mingi hivi? Milango moja, milango mbili, milango nne. Wanapitiana sasa watu wenyewe hapa. Oh, diumu, oh, diumu. Mwenyewe. Au ni kwa mlango nikagonge mlango ule. Oh, diumu.
Wana shida gani?
Mbona niamkie mtoto mimi mkubwa mimi wewe.
Kama poa.
Marahaba mambo. Ujambo wewe mtoto?
Jambo.
Mama yako yuko wapi?
Yupo shangazi tu na shangazi.
Unaishi na shangazi yako?
Ndio. Nenda kwanza ukavue viatu vyako kwanza unachafua.
Nachafua mimi hapa?
Ndio.
Yaani watoto hawa wakaishi kwa maisha na ya mazuri hawana adabu hawa. Ah, naenda sasa. Nawe nenda kamuite. Unasikia? Jamani watoto hawa.
Kwanza kavue viatu vyako. Hiki kizee kimetoka wapi kabisa kinanuka maziwa?
Nanuka maziwa mimi wewe. Acha ujinga wako wewe. Kama ni shangazi yako hapa niongee naye.
Hayupo.
Wewe mtoto wewe. Mwanzo ukasema mama yako hayupo.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani kwanza nikimuona huyo ling'ang'a hata nikoma, yani hey, simpatii picha kwanza nikimtizama usoni na atakoma sasa hivi na atafubaa. Kuachwa! Hey, hujaona mtu anafuatwa anapauka kama mkenge kikoti chake kwanza.
Kichafu alivyozoea kulelewa.
Hata aibu haoni.
Kama kitumba joto. Hata ndevu anyui bala.
Jamani.
Kufua afui hatari.
Msinifurahishe. Jamani.
Ukasema unaishi na shangazi. Niitie wewe shangazi yako nina shida naye mimi.
Mimi naenda kukuitia wewe na jambo la maana.
Usinifundishe cha kuongea mimi kamuite shangazi yako hapa.
We shangazi! We shangazi, mbona itiki? Nilikuwa namuita.
Ndio huyu sasa, si ndio?
Ndio.
Haya, asante mtoto mzuri eh. Na asubuhi mayo.
Salama si za kwako.
Safi tu. Nimekuja hapa naomba tuongee kidogo. Kidogo tuongee.
Shida gani?
Yule ling'ang'a yule ukaona kaa naye hapa, si ukamjua yule?
Ndio.
Sasa yule bwana amerudi kwangu kule nyumbani. Akaniambia hivi eti wewe ukamtimua hapa umtaki.
Ndio.
Sasa yule bwana yule ameshindwa kula na hajalala kabisa ling'ang'a. Anakupenda sana wewe.
Aido.
Oh, shida.
Mwanangu, siku ulizingua leo umezingua sana. Tangu jana kwenye kijiwe hiki hujaonekana. Sababu ni
Yaani niache kufanya majukumu yangu huko mtaani, nije hapa kijiweni. Nikija hapa mimi naondoka na hela. Napata hela.
Aido, unachokiongea unakielewa kweli? Sikiza nikwambie kitu. Sawa, kwa kijiwe hiki bila wewe si hatufanyi chochote. Hatuwezi tukavuta kwa kijiwe hiki pasipo wewe. Alafu wewe Sadali. Ili tulivyokupa jina la Sadali mara utusaidie sisi na tuna kama si akili hatuna. Tunakaa kijiweni kutwa nzima tukusubiria wewe afu ufike afu unatuambiaje?
Sasa oh, alafu wewe, oh mwanangu.
Hizo pigo zako unazoleta sio. Ndio.
Mbona kwanza umekuja kwa ibilisi? Alafu kama mimi Sadali sawa, vipi siku mimi nikifa? Ndio utakuwa uvuti hivyo hivyo.
Sikilizeni jamani. Huu sio muda wa kugombana, au sio? Ni mambo tu ya kuelekezana, kuweka sawa na kuyapanga na yanaendelea. Kwa hiyo mnapogombana hapa leti picha yote hapa.
Oa, hiki kijiwe. Silaza akili ndugu yangu. Huu ni utafutaji na usinipangie nikija hapa. Ulizia hata hali yangu kwanza.
Imeisha bwana. Ongea mambo mengine.
Vipi hapa?
Ah, Ling'ang'a vipi?
Aide,
Nakusikiliza.
wewe ndugu yangu, na ulikuwa unajua kabisa mimi nilikuwa wapi kipindi cha nyuma.
Sawa?
Nilikuwa ndugu yangu,
Nakusikiliza Maling'anga.
mimi nilikuwa naomba support zenu. Shemeji yenu amenizingua. Amenizingua na ndio maana nimekuja hapa mnipe msaada. Mimi yule mwanamke nampenda sana.
Ndio nikasema hivi mimi nije hapa niongee na wewe. Labda arudi tena hivi akaishi tena na wewe.
Ndio nishamtimua. Sisi tunaelewana vizuri. Alafu nyie hapo, nyie. Yaani hapa kwangu sitaki kuwaona. Sisi tunaelewana vizuri. Yaani sio wewe, si huyo mwenzako. Sawa eh? Sitaki kukuona. Yaani namaanisha hivi.
Babe.
Yaani hapo ulipo unatakiwa utoke. Sawa? Uondoke.
Wewe mwanamke wewe.
Nini?
Ukaona hatuja ukaona dharau wewe.
Nakuambia uondoke, sisi tunaona vizuri. Kwanza unanukishia maziwa, afu angalia na miguu yako, na afu angalia na nyumba yangu. Unanukishia maziwa ndani kwangu kote unanukisha maziwa yako.
Mimi nanuka maziwa. Mimi nanuka mimi.
Kwenda. Kwenda bwana wewe. Toke, yani sitaki kuzungumza nani, sio hata na huyo mwenzako.
Kumbe wewe mwanamke unadharau wewe.
Naomba nenda.
Ukajifanya na maisha yako ya kupata joto au kuanza kunabadilika na rangi.
Haya haya unayoyaona nakuomba nenda.
Nitakuonyesha wewe mwanamke wewe.
Nenda bwana wewe.
Ukaniambia mimi nanuka mimi. Mimi nanuka mimi.
Ndio unanuka wewe ujioni. Ujioni.
Hii, yani wewe.
Nenda.
Nagogodethera buguta.
Nenda.
Ona.
Nenda ndio. Asubuhi kujazia na nzi tu.
Amenitimua mimi pale, lakini mimi sijalizika.
Sadali.
Hivyo.
Nimepata picha. Sisi hatuwezi tukaishi kinyonge. Hapa nimeshaelewa kitu. Huyu anahitaji support yetu, anataka sisi tumsaidie. Sawa.
Ndio.
Alafu isitoshe kwa kijiwe hiki sisi hatujawahi kudharaulika. Hii dharau.
Kabisa.
Unatimuliwa vipi mtoto wa kiume kwa mwanamke? Nisikiza nikwambie kitu.
Yeah.
Sawa. Hakuna muda wa kupoteza. Tunataka tufanye jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana, lijawahi kufanyika hapa kwa kijiwe chetu.
Hiyo imeisha hiyo.
Sio, umeelewa vizuri?
Imeisha kama.
Wewe ni Sadali, naomba toa tom tuvute. Alafu tutajua tumpe msaada gani huyu. Sisi hatuwezi kukaa kinyonge, aweza akatudharaulisha huyo chula huyo. Sawa, tutamuonyesha yule chula, sio mwanamke.
Imeisha hiyo.
Sisi wale tunaita machula na wapo mtaani. Aweza akatutambia sisi akatuletea dharau. Mimi sitaki nikuone unatoka machozi kwa ajili ya binti kama yule.
Baadaye jamani. Haya.
Sisi tutaenda kulisovu.
Unajua nini? Naomba
Nasira. Nasira eh.
Unataka nini?
Nimekuita tuongee Nasira na wewe.
Mimi mwanafunzi sitaki. Si nilikwambia jana kwa mimi mwanafunzi.
Umeng'ang'ania swala la kusoma tangu jana nikakwambia hapo umeangalia umevaa manguo yamepauka pauka hayo. Bila kugongesha mapamba kabisa unapendeza wewe mtoto mzuri wewe.
Kujipendezesha mwenyewe shida. Hao utaniweza mimi?
Mimi sio kwamba hivi sitaki. Mimi sitaki tu kwa kuna nini pale nyumbani nazo pamba mpya kabisa ziko nyingi tu. Mimi ni asili tu. Kwamba sio kwamba mimi pamba sina. Ukienda pale nyumbani pale pamba kali ziko nyingi tu.
Wewe vipi? Au unampenda ngosha yako huyo?
Nataka nisome.
Kusoma unakusaidia nini wewe?
Education for better life hujui kitu.
Ona sasa. Utofauti kwa kitu na nini sasa for better na nini nini?
Mandazi ya moto moto. Basi naendelea kutangaza hapa.
Sasa mara nne vipi wewe?
Basi nisamehe babangu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Bwana mimi nataka maandazi matano hapa. Maana ubao nilokuwa nao hapa nifungie chap chap.
Asante sana.
Wewe mtoto vipi?
Madata nakuuliza. Hivi wewe ulinikopa maandazi yangu mangapi ulinikopa siku ile? Maandazi 7 na kudai shilingi ngapi? 700. Hapa leo nimekata 500, umenielewa eh? Na kudai mia ngapi? 200. Sasa sikia babangu. Yaani kama nitakupa maandazi mimi sio Nuratu, umenielewa? Yaani ngoja mtu mzima kisheti, wewe kukopa tu kulipa eh? Mwangalie kwanza. Uso mkomaa.
Mtoto, mimi nimeacha chai yangu nyumbani. Jelo hiyo ndio ilikuwa yaani naisubiria nipate kifungua kinywa saizi.
Unajua maandazi yanatokea wapi babangu? Maisha magumu sasa hivi huwezi kutafuta, sio kukopa watu tu kulipa utaki. Mwangalie kwanza. Videvu kwa Usama, na unikome ukiniona. Yaani kama una hela yako ununua mandazi bei ya jumla, sio kutaka kukopa. Mwangalie kwanza. Macho kama mvuta bange.
Tuongee kitu tukaelewana. Nisikilize mimi hapo naongea kitu kinaeleweka.
Wewe uelewi neno shule ndio maana yani kwanza ngosha wote anapelekwa shule.
Nisikilize wewe. Mimi hata kama sijasoma lakini namiliki mali nyingi na ng'ombe nyingi. Mimi nikakupa wewe pesa.
Ng'ombe elimu.
Unajua elimu ya nini? Au ndio umenikubalia hivyo?
Nakwambia wewe hujui kitu, sijakukubalia. Wale waliopita hapa umenisababishia matatizo shuleni mpaka nyumbani. Kwa hiyo naomba uniache ngosha.
Matatizo nini wale sana wanapita na kwao tu.
Kina nani wale?
Achana nao wote tumalizane na mimi.
Sitaki, nataka nisome.
Baadaye si njoo nyumbani na zawadi yako na wewe basi. Nasira.
Sitaki.
Ndio basi wewe mtoto mimi nakupenda na unaanza kunini nani wewe.
Ah, mimi nimechelewesha hapa.
Sasa yule ngosha ananiganda.
Ni bwana yeye. Yaani hiyo ndio nilikuwa naitegemea nikapate chai saizi. Mtoto kapita naye. Kwa kweli haya madeni haya yatatuua. Kwa ile chai mimi nikanywa kavu kavu. Maisha mpaka lini? Kwa kweli.
Mambo magumu atakula kwa tabu, hizi shida jamani. Yeah. Oh, umasikini mbaya, umasikini mbaya, umasikini mbaya, umasikini mbaya, unatia aibu. Oh, umasikini mbaya, umasikini mbaya, umasikini mbaya, umasikini mbaya, umasikini mbaya, unatia aibu.
Tulia basi wewe.
Shida gani basi?
Tulia babu.
Vipi unamjua babu?
Wewe unamjua yule eh?
Mtaniumiza sasa jamani,
Tulia kwanza ngosha eh.
Kwanza kwanza sio kwanza acha habari zako za ajabu.
jamani, mambo mengine si ya kuelekezana sasa.
Unaelekezana nini babu?
Nini sasa?
Wewe unamjua yule?
Oa, sasa nikuelekeze hii ya mambo sio mengi. Una hela hapo?
Ile ya nini sasa ndugu zangu, mimi hela yangu yenyewe hii ni ndogo na najihombe jebere nene ana ha.
Lete hela mwanangu, sisi tulizeni tulisema
Alafu mwanangu anatuletea dharau dakika ya mwisho umesikia eh?
Jamani, chukueni basi sasa, chukueni sasa, chukueni sasa.
Huyu anatuletea dharau babu. Eh?
kama sawa, angalia nyingine kwanza.
Chukueni sasa. Mimi sina hela humu jamani, mimi sina.
Ah, tembea tembea tembea.
Ndio yangu sasa.
Haya sasa.
Yangu jamani.
Tembea umesikia wewe kucheza kutoa watu umesikia dakika ya mwisho.
Hapo wewe tutembea na suluhisho.
Wapi chini mwanangu.